Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika ibada ya asubuhi ya Anza Siku na Bwana inayokuja kwako na mimi Pastor Myamba, na leo ikiwa ni siku ya mfungo, siku yetu ya 9 katika mfungo wetu wa siku 21. Na leo tunayo agenda ambayo Mungu ameiachilia kwetu na tutaenda kuiombea siku ya leo. Very serious agenda. Ni ajenda muhimu na ajenda kubwa sana kwenye maisha yetu, na kuna namna ambapo Mungu amekuwa akisema nasi, lakini kuna namna Mungu huwa anawaongelea. Nitakupitisha kwenye maandiko. Anaongelea watu wanaitwa destiny helpers, wanaongelea watu walioinuliwa kwa ajili ya hatima yako. Watu walioinuliwa kwa ajili ya hatima yako, kwa Kiingereza wanaitwa destiny helpers, ambao Mungu anawainua, kwa sababu Mungu ni roho. Kumbuka, Mungu ni roho. Ili aweze kuyafanya mambo kwako, huwa anawainua watu, kama mimi nilivyoinuliwa sasa hivi, ya kwamba Mungu anataka kukuletea ujumbe kwako kwa habari ya ajenda siku ya leo. Mungu hawezi akaja kwako mpaka aweze kutuma mtu aje. Kwa hiyo Mungu anawainua watumishi wake wenye mwili ili apate kutumia miili yao na roho yao kusema nao ili aweze kusema na watu wengi. Kwa hiyo hata sasa Mungu anasema na watu kupitia ninachokiongea. Kwa Mungu huwa anawainua watu, na yamkini mimi nikawa ni sehemu ya mtu niliyeinuliwa kwa ajili ya maisha yako ya kiroho. Lakini pia Mungu huwa anawainua watu kwenye maisha yako ya kiuchumi. Mwingine huwa anainua watu kwenye maisha yako ya kimahusiano. Kuna namna ambapo Mungu huwa anawainua watu mbalimbali. Wale watu ni Mungu anaowainua. Hakunaga mtu anayeinuliwa na mtu akawa ni mtu wa Mungu. Anayeinuliwa na Mungu huwa anakuwa ametoka kwa Bwana na hajainuliwa na mtu. Analetwa kwenye mifumo ya maisha yako, na utaona anakuja kuyatimiza ya Mungu tu. Hautaona uharibifu katikati yake, kwa sababu ameinuliwa na Mungu, amebeba ajenda ya Mungu. Tunaona watu walioinuliwa. Tunaona watu walioinuliwa, watu mbalimbali walioinuliwa. Tunaona tukimwangalia hata Yesu mwenyewe. Tuanze na Yesu. Yesu hakuwa peke yake, Mungu alimuinulia mitume. Wale mitume alipopanda mlimani kuomba, Biblia inasema aliposhuka akaja akiwa na orodha ya mitume, akaanza kumchagua mmoja baada ya mwingine, akasema nifuate. Unakuta hawa mitume waliinuliwa kwa ajili ya kazi maalum. Mungu anapotaka kukupa kazi ama akitaka kukubariki, huwa anainua watu, anainua kabila za watu. Na ndio maana tukisoma maandiko anasema katika kitabu cha Isaya sura 43 mstari wa 4, kwa kuwa ulikuwa wa thamani, kwa kuwa ulikuwa wa thamani machoni pangu na mwenye kuheshimiwa, nami nimekupenda. Kwa sababu hiyo nitatoa watu kwa ajili yako na kabila za watu kwa ajili ya maisha yako. Tunaona hapa ukiwa wa thamani machoni pa Mungu, ukiwa mwenye kupendwa machoni pa Bwana, Mungu hakupi nyumba tu kama ndio kitu cha mwanzo. Mungu hakupi magari, Mungu hakupi sijui kitu unachokitaka. Hapana. Cha kwanza Mungu huwa anainua watu ili walete hivyo vitu kwenye himaya yako, huwa anainua watu. Tunaona hata katika huduma ya Eliya, Mungu alimuinulia Elisha, yuko pale. Lakini pia tunaona vice versa, hata Elisha kwenye huduma yake Mungu alimuinua Eliya. Kwa hiyo unakuta anatembea kwenye maelekezo ya kimungu kwa uaminifu na kwa ushujaa, kwa sababu alishainuliwa Eliya aliyeweza kumpa njia ya namna gani ya kuenenda na kutembea na Mungu. Kwa hiyo Mungu huwa anainua hawa destiny helpers, anainua hawa watu kama kielelezo cha yeye kuja kwenye mifumo ya maisha yako. Anainua watu, anainua watu. Na anasema anainua kabila za watu. Kwa lugha hiyo ni kwamba anainua hata watu usiowajua, hata watu ambao haujakaa nao wala sio ndugu wala hamjawahi kuwa na mahusiano hapo mwanzo. Mungu huwa anawainua hao, wanasimama, wanakusaidia. Umesafiri, unajikuta mtu ananyanyuka na kushauri, anasema no, usipokee mizigo ya watu airport hapa, usije ukapata shida, sawa eh? Ajitahidi sana. Wanajaribu kukupa maelekezo na wewe yamkini uelewi, unabeba beba tu, lakini wanakupa maelekezo kwamba usije ukaingia kwenye shida. Ni nani aliyemuinua yule mtu? Ni Mungu. Kwa sababu Mungu hakuwawezesha watu wote waweze kusikia kama vile ambavyo yeye anasema.
Na wala sio watu wote tutaweza kusikia, ila kuna namna Mungu atatuinulia watu wakuja kutusikilizisha nini Mungu anataka tusimame ama tuwe na tahadhari nacho. Mungu anawainua watu. Sasa tunapoongelea kwa habari ya siku ya leo na ajenda ya leo, tukiangalia jinsi ambavyo Mungu huwa anainua watu na kuinua kabila za watu, tunajua kwamba mbele yetu pia yupo adui anaitwa Shetani. Huyu amebeba uharibifu na kazi yake ni kuleta uharibifu. Kumbuka, hana jambo jema, yeye huwa anataka kuleta uharibifu, na kwa sababu anajua mifumo ya uharibifu vizuri, kwa sababu mifumo yote ya uharibifu inamilikiwa na yeye, kwa hiyo huwa anainua pia watu wake, na yeye ana mifumo hiyo hiyo, anainua watu wake. Na ndio maana unakuta wapo wachawi, wapo waganga wa kienyeji, wapo wapiga ramli, wapo watu wenye roho mbaya, wapo majambazi, wapo wanaoteka watu, wapo wanaolawiti watu. Wote wale wameinuliwa na adui. Shetani naye ana watu wake kwa ajili ya kuleta uharibifu kwenye mifumo ya watu. Kwa unapoona mtu amekuja amevamia nyumba yako, amebomoa, amepiga, amefanya mambo haya, amefanya hivi, unajiuliza hivi mtu ni mtu wa namna gani? Usimshangae. Yule ni kama vile ambavyo adui anaweza akaja yeye mwenyewe, shetani ameamua kutumia watu, kama vile ambavyo Mungu anaweza akatumia mtu kuja kukupa baraka zote, kwa sababu ndio anazimiliki. Anamiliki wema wote, anamiliki baraka zote. Sasa unaweza ukakuta kuna namna ambapo shetani anainua watu. Ni kama vile mtu ambapo anataka kuoa ama kuolewa. Yaani pale juhudi nyingi ni kuhakikisha kwamba usije ukainuliwa mke aliyetoka kwa shetani. Yaani hiyo itakuvuruga mpaka kuchanganyikiwe. Uliza wengi ambao wameoa. Kuna vitu vingi, siri nyingi tunazijua si tuliooa. Alafu unajua kabisa huyu hivi ametoka kwa Mungu ama ameletwa na Lucifer mwenyewe. Siri zinabaki humo majumbani kwamba huyu mke ni wa Mungu ama ni shetani ameletwa. Huyu mume ni mume kutoka kwa Mungu ama ni shetani ameletwa, yani ni shetani anaoperate ndani yake. Unaelewa kabisa kwamba kumbe katika masuala ya ndoa inabidi uwe makini kujua huyo mume ama huyo mke ama huyo mwenza wake, kwa lugha nyepesi, ameletwa na nani, ni pando la nani, kwamba kuna uwezekano kabisa akaleta kuvuruga huduma yako, kuvuruga maombi yako, kuvuruga hata kama ulikuwa na kitu kadogo anatumwa kuja kukanyonya kaondoke kabisa. Lakini yawezekana ukapata mme ama mke aliyetoka kwa Bwana ambaye atakuja ataamsha hata zile karama ambazo Mungu alikupa ambazo ulizizimisha. Ataamsha huduma iliyo ndani yako, atakutia maneno ya nguvu ya kukusapoti uweze kuenda kufanya kazi. Unaenda kuhubiri, ukirudi anakuambia pole mme wangu ama pole mke wangu, anajua kabisa umeenda kufanya kazi. Lakini unaweza ukajikuta una huduma ukiinuliwa mwenza na adui, ukienda kufanya huduma huko, ukirudi ndio unaanza kushutumiwa, yule aliyekuwa anakuletea, anayekusaidia, yule aliyekuja pale ni nani yule? Si nini, mambo ni mengi. Lakini unajua kabisa kwamba kama kuna mtu aliletwa na Bwana kwenye mifumo ya maisha yako, utaishi maisha mazuri. Kama ni ndoa hiyo umeletewa na Mungu, utatembea kwenye furaha. Kama kuna ndoa umeletewa na adui, kuna watu wanaweza kuwa wanashuhudia haya anayoongea kwa sababu wanaelewa vita wanazopitia kwenye mahusiano yao humo. Lakini mimi nakwambia kitu kimoja, lazima kuwa na ibada maalum kabisa ya kuombea wale watu waliobeba baraka zetu, wale wanaitwa destiny helpers, wale ambao wanatupeleka kwenye hatima ambao Mungu amewainua kwa ajili maalum hiyo, kutupeleka kwenye hatima. Ukitaka kufanikiwa, Mungu anakuinulia watu wa kufanikisha. Hata fedha huwa haziji, fedha hazina miguu, zinaletwa na watu. Lakini fedha ni roho. Ukiitamlisha, ukiomba Mungu akuletee hiyo hela, ikija katika ulimwengu wa roho huwa inaenda kwa mtu na mtu anasemeshwa, anaileta. Kwa unakuta mifumo ya wale destiny helpers ikiharibiwa, mifumo ya wale waliobeba hazina ikiharibiwa, ujue kabisa ya kwamba hautaweza pokea hizo baraka. Nikupeleke tu haraka haraka kwa ajili ya muda. Tunaangalia jinsi ambavyo watu walioinuliwa na Mungu kwa ajili ya kwenda kumtazama yule mtoto aliyezaliwa ambaye anaitwa Yesu. Kuna hawa watu wanaitwa mamajusi walinyanyuliwa wakaanza kutembea kwenda kumtazama Yesu. Angalia mikononi mwao, Biblia inasema walibeba uvumba, manemane, wakabeba zawadi kwa ajili ya yule mtoto. Kuna vitu walikutana navyo njiani. Walienda kumuuliza mkuu wa nchi, wakasema hivi, tumesikia Katika hii Bethlehem ya Uyahudi kuna mtoto amezaliwa, mfalme wa Wayahudi. Kumbuka namna ambavyo vurugu zilitokea pale, lakini angalia jinsi ambavyo wale wangeweza kuzuiliwa. Bahati nzuri kulikuwa kuna nyota inayowaongoza. Vipi kama wangeenda kwa yule mfalme ndio wapate maelekezo? Angewapoteza. Kwa ni lazima ujue kabisa kwamba wapo wanaopotezwa humo njiani kwenye kutafuta maelekezo kukujilia. Wapo wanaopotezwa. Kuna watu wanaishi tu, yani hamu inaisha. Hamu inaisha tu ya kuja. Ulishawahi kuwa na mtu unatakiwa umlipe hela yake, alafu hela unayo, unasikia uzito kweli kweli. Na wewe ndio destiny helper wake, wewe ndio mtu uliyeinuliwa, lakini yamkini shida haipo kwako unayesikia uzito, shida iko kule kwa anayepokea. Kwa nataka niongee tu kwa haraka kwa ajili ya muda, lakini utapata picha kwamba leo tunapoenda kuomba kwa ajili ya watu walioinuliwa kwa ajili yetu, tunaenda kuwaombea hawa watu. Nataka uombe kwa mzigo, nataka uombe kwa mzigo na uandae sadaka njema kwa ajili ya kuachilia kwa ajili ya hawa wanaoitwa destiny helper, wale ambao Mungu amewainua kwa ajili ya utajiri wako. Mungu amewainua kwa ajili ya kukuvusha. Mungu amewainua kwa ajili ya kuleta taarifa njema. Mungu amewainua kwa ajili ya kukupa mawazo, kukupa ushauri. Wewe una hakika huo ushauri ukija sio ushauri wao, ni Mungu amewainua. Wewe una hakika kama kuna kitu kimesogezwa kwako, ni Mungu amewainua. Ni Mungu amewainua. Nataka twende tukaombe kwa pamoja kwa dakika moja mbili kwa ajili ya hawa destiny helper Mungu anaowainuaga. Halafu baada ya hapo tutakuwa tuna maombi ya namna hii. Siku nzima ya leo tunaenda kushughulika na waliobeba baraka zetu. Tunaenda kushughulika na walioitwa na Bwana kwa ajili yetu. Tunaenda kushughulika nao, tunawatamkia baraka, tunasafisha njia yao wanamopita kutujilia. Tunatengeneza ramani katika ulimwengu wa roho za kutufikia wasijepotea njiani. Tunataka wafike kwa uaminifu, wabebe maelekezo, wafikishe maelekezo. Sio kwamba amekuja ametumwa na Bwana alete shilingi 1000, yeye analeta shilingi 100 au analeta shilingi 500. Kama Bwana ameachilia 100,000 ije kwako kama ilivyo. Kama Mungu amemsemesha, kwa sababu kuna mtu mwingine anatamani kwenda kumpa mtu, ile tu ndani anasikia mpe huyu mtu shilingi 10,000. Halafu anapofika kwa yule mtu anashangaa amechomoa shilingi 2,000. Ndani tu kuna kitu kinamwambia toa 2,000, lakini alisemeshwa toa 10,000. Nataka tukwambie hivi, Bwana atawasemesha watu wake, tutawalinda hao watu kwa moto wa Roho Mtakatifu leo, na watakuja kwako kama wanataka kukupa chochote kwa ajili ya familia yako, kwa ajili ya watoto wako. Kama kuna mtu anasemeshwa aje kulipa ada mtoto wako, anasomeshwa sio asemeshwa afanye hiki, watakuja kufanya exactly sawa sawa na vile Mungu alivyowasemesha. Hakutakuwa na kupindishwa, hakutakuwa na kudanganywa kwa wale walioitwa na kutumwa kwetu. Twende mbele za Bwana, twende mbele za Bwana. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai, tunakushukuru sana kwa ajili ya leo, ikiwa ni siku ya 9 ya mfungo wetu. Umesema na maisha yetu kwa habari ya vile ambavyo umewainua watu kwa ajili yetu na kabila za watu kwa maisha yetu. Wapo watu ambao Mungu umewainua, wamebebeshwa ujumbe wetu wa kuinuliwa, wamebebeshwa baraka zetu, wamebebeshwa maneno ya kutuvusha, wamebebeshwa kusudi lako kwetu. Mungu aliye hai, tunatamka baraka kwa ajili ya hao watu uliowainua kwa jina lako. Tunawatamkia neema, tunawabariki, hawatakufa njiani, hawatapotea, watakuja kulitimiza kusudi lako ndani ya maisha yetu. Hawataondoka, hawatapotea, hawatadanganywa njiani, watakuja na watafika kulitimiza kusudi ambalo Mungu umelikusudia kwetu katika jina la Yesu. Baba, tunatangaza baraka kwa hawa destiny helpers, tunatangaza baraka kwa hawa waliobeba miujiza yetu ambao Mungu umeachilia waje walete hiyo miujiza kwetu katika jina la Yesu. Tunaenda kinyume na nguvu za giza, ushawishi wa kipepo unaoleta uharibifu katika jina la Yesu. Tunaenda kuharibu ule uharibifu wa kipepo na ushawishi wake kwa jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Baba, ninauliza nguvu zako ziende kuwalinda wote waliobebeshwa baraka zetu. Upako wako uende kuwafunika, moto wako wafunike, ukawape maongozo ya kuweza kufika kwetu katika jina la Yesu. Mtoto wako anayenisikia akakutane na watu wake waliozibeba baraka, akakutane na watu wake waliobeba utajiri wake, akakutane na watu wake ambao Mungu umewakusudia, watu wako uliowaleta wamfikie mtoto wako anayenisikia wakati huu, wakafike kwenye himaya, hawatapotea. Kama ulivyoongoza mamajusi hata kufika mbele ya yule mtoto. Mungu aliye hai, ninaomba Ukawaongoze destiny helpers, wakasikie sauti yako na wakaione ile nyota inayowaongoza kutufikia na kumfikia mtoto wako huyu anayenisikia wakati huu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Baba, asante kwa neema yako na rehema zako, asante kwa kibali chako na nguvu zako. Sifa na heshima vyote ni vya kwako, ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai, amen. Mungu wangu akubariki sana. Wakati naomba, kuna kitu Mungu amenisemesha, naomba nishirikishane na wewe. Kama kuna watu huwa unawainua, hebu achana nao kabisa siku ya leo. Kama unawaombeaga watu kwa kuwataja majina yao, Baba ninaomba mtu fulani aniletee hiki, acha kabisa. Omba Mungu akuletee watu wake. Kama kuna watu uliwainua wewe, usimwone mtu jirani ama ukimwona mwanafamilia na hela, usianze kuweka jicho lako kwa yule mwanafamilia, mpaka Bwana amuinue. Kwa hiyo kama uliwainua watu wako, omba toba. Na ndio maana unakuta wale uliowainua walikuangusha kwa sababu hawakuitwa na Mungu. Kwenye familia kuwa na mtu mwenye hela haimaanishi hizo hela ni za kwako. Haimaanishi ni lazima zije. Kuna namna Mungu anawainua watu wengine waliobeba baraka kukuletea watu wengine ili utukufu wake upate kutimia. Mungu lazima ajibebee utukufu, hataki kushirikiana na utukufu wake kwa mtu mwingine awaye yote. Kwa utabeba sadaka yako muhimu sana, utaenda kuiweka kwenye madhabahu ya Bwana kwa ajili ya hawa destiny helpers. Kwama walivurugwa njiani, utaona sasa simu zikiita, utaona vitu, utaona ishara nyingi sana siku ya leo. Shika sadaka yako njema, utaiachilia sadaka kwenye ile lipa namba ya M-Pesa ambayo ni 57 78 76 0, ama namba za mawasiliano 0713 84 21 23 au 0744 98 25 17. Mungu wangu akubariki na uwe na mfungo mwema. Amen.